Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao ni sababu ya sisi kuweza kulifanyia au kuifanyia renovation sakafu yetu ya msikiti pamoja na kuweka bamba na kuweka rangi. Alhamdulillah, tunaona msikiti uko tofauti vile ulivyokuwa. Kwanza ulikuwa wavuja, watu hawawezi kuswali kwa sababu ya mvua, lakini alhamdulillah hivi sasa tunaona msikiti uko sawa, na pia tunaona kwa unanawiri kupitia rangi ile ile ambayo nyinyi watazamaji wapendwa ndio sababu ya sisi kuweza kuweka rangi kama hiyo. Kwa hivyo tuwaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, wa bila khasi mama zetu kutoka Oman, tuwaambia Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na wote wale waliochangia, naogopa kuwataja kwa sababu wenyewe hawataki kutajwa. Kina Mama Lela, pole mmekutaja tena, kina mama yetu kutoka Tononoka. Twafurahi, hii ni furaha basi, wa hatuna budi ila ni mpaka majina pia tuwataje, ingawa hata nikiwataja majina watu hawawezi kujua kwa nyinyi, kwa sababu sikutaja majina kamili, lakini twafurahika sana wallahi kwa michango yenu. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape kila la kheri. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mimi sina la zaidi isipokuwa ni kutoa shukurani kwa wale wote ambao wameitikia mwito wetu na kutoa sadaka zao. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri insha Allah, dua zao ziwe kabuli insha Allah, na wenye maradhi Mwenyezi Mungu aondoshee. Letu ni kutoa shukurani sana sana sana, tunasema barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya jamii ya Pwani, kwa niaba ya wakaazi, kwa niaba ya maratib na ujumla na Likoni hii yote, tungependa kusema hatuna cha kuwalipa isipokuwa Allah ndo atakayewalipa. Katika ile ahadi mliokuwa mmetuwekea nyinyi kwamba muweze kuweza kulifanya hili jambo, na inshallah limekuwa minal faizin, na kama hivyo mnavyoliona msikiti haukuwa hivi, una tofauti. Hili paa tulilosimama hapa leo lilikuwa hakuna, lakini leo lipo. Rangi ndo kama hivi bado inaendelea humo ndani, bado kidogo, huenda kama leo kesho, kesho kutwa ikamalizika. Lakini twapenda kutoa kongole kwa kila aliyechangia, kila aliyetawakal katika sadaka hii ama katika jaza hii, kwa niaba ya Abu Shuraim na timu yake na wale wote aliowataja, aliowatangulia au alikuwataja, twasema shukran, jaza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu. Na kila atakayekuwa yuingia hapa msikitini, kwa kuwa hii sadaka yako wewe umeitoa hapa, basi jaza yake Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaijua. Sisi tukisema tuitathmini, tuseme kwamba utapata kima kiasi gani, hatuwezi. Hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusema shukran kwa niaba ya watu wa Pwani na maratibu wa Pwani na watoto wa madrasa pia wanaokuja hapa kusoma pia wamefurahi sana. Twasema shukran wa jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu atufanyie minal faizini katika mambo mengine yote na miradi iliyoko pembeni ambayo haijakamilika. Wenye majanga kama haya tu yaliyotusibu sisi, ambayo ya kuvujiwa, ya kwamba hakuwezi kuswalika, mabamba na huu upepo vile anavyokwenda, mara misumari imetoka. Basi Mungu awatie taufiki na aongeze nguvu, na katika kile kipato mnachojaliwa kukipata Mwenyezi Mungu akiongeze maradufu, ili muweze kutawakal maeneo mengine, sio hapa tu wala Likoni, iwe na sehemu nyingine pia. Kwa niaba ya ndugu yangu ambaye ni mkazi wa Likoni, ni mzaliwa wa Likoni pia, ningependa pia na yeye atoe naswaha mbili tatu, ili na tu kidogo watu waweze kumuelewa ndugu yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi hatuna cha kuwashukuru Abu Shuraim na timu yake, lile walilolifanya watalipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wote waliochangia watavipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwombea afya njema, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Mwenyezi Mungu amlinde Abu Shuraim na timu yake, Mwenyezi Mungu ampe uwezo, Mwenyezi Mungu amwepushe na hasadi, amwepushe na kila jambo baya, amjalie kheri na amjalie janna ya Firdausi ya juu pamoja na familia yake.
Amin ya rabbal alamin.
Na nafikiri mlizungumza kuhusu itaje ile
Yale mikeka, tulizungumza kuhusu mikeka
Yale uweza kujua kama ni gharama shilingi ngapi?
kwa mpaka watu ende mjini kuangalia kama markiti kule
Kuna yale mikeka huwa yanakuja pisi mbili, kuna mengine ni yale ya pisi tatu yale.
kuna madogo na makubwa.
Hata ukienda pale sawa, sijui pale wao
Sasa hapa ile ya pisi tatu mfano tukileta ngapi?
na pisi tatu ni tatu, pisi tatu basi.
Ilikuwa tutaka pisi tatu,
Zile za pisi tatu, mikeka mitatu.
Mikeka mitatu na mikubwa.
yani kumwambia mikubwa tu wao wenyewe washajua kwamba ni mikubwa ya aina gani.
Okay, inshallah tutaangalia tuwaletea inshallah.
Inshallah mwende salama.
Haya, masalam.
Shukran bana.
Huyu bwana toka juzi
Abu Shuraim, alafu kuna ombi
Naam.
alikuwa yokutaka huyu.
moja,
Naam.
Huyu bwana Abu Shuraim huyu. Njoo kao.
Huyu.
kuna ombi moja nafikiri ndugu yangu Abdalla ana jamaa fulani wa kule mjini ambao alikuwa anaishi.
Okay, inshallah.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya.
Sisi tu tayari kujitolea, dini yetu nzuri kuitetea, yenu mashauri tutasikia, tunalo kariri mje pamoya, tunalo kariri mje pamoya. Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Tutajitolea kufa kupona, ahadi twatoa kwake Rabbana, tunayowaambia mutayaona, moyo mtatutia mukishikana, moyo mtatutia mukishikana.
Tutajitolea kufa kupona, ahadi twatoa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.